Juni 21 tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo na soka la kulevya ndo ambalo tunakuja kulitazamia hapa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Happy Father's Day tunasema kwa Kiswahili CKL Kaptano kwamba siku ya baba duniani.
Siku ya baba duniani. Siku yetu hii.
Na leo Jumapili tunakutana hapa kwa mara ya kwanza, tunaleta kitu kipya mjini, uchambuzi kuelekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia tutakwenda mbali zaidi siku zijazo kutazamia ligi kuu, ligi mbalimbali kote duniani.
Naam.
Na tukianzia kutazamia isike mchezo wa leo ambao unaenda kupigwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Young Africans wanawalika walamba au waokamikate wa Azam FC. Ni mchezo ambao unatarajiwa kwa hamu sana kutokana na timu hizi nafasi zilizonazo.
Kabisa.
Tunaenda kushuhudia dakika 90 ambazo zitakuwa za namna gani kwa kuwatazama Young Africans na pamoja na Azam FC.
Kwanza nafikiri ndo mchezo wa wiki ambao ni mkubwa.
Yes.
Unajua ati watoto wa mjini wamekutana, Azam FC wakiwa nafasi ya pili na pointi 57, lakini tumeona Yanga wana nafasi ya tatu na pointi 55.
Ndio.
Ameshana pointi 2. Azam ana uwiano mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa. Amefunga goli 19, goli zake difference, lakini Yanga ana goli 12. Tayari unaona mechi ambavyo inakwenda kuwa tamu. Na kizuri zaidi bwana John Richard Maro pamoja na mtazamaji wetu, unajua kuna ile tetesi za chini chini zinazungumzwa kwenye video vyetu vya kahawa kwamba inawezekana Libya wakanyang'anywa nafasi na CAF kutoka ile nafasi inaweza kaja Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tukiipata nafasi kama kweli, maana yake tunaweza tukapeleka hizi timu zetu nne. Ni kama ikiwa timu nne, maana yake kwenye nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, unanielewa?
Wanaenda Champions League. Ndio.
Nafasi ya tatu na bingwa FA, unaona nini kwenye nafasi ya pili?
Wanaenda shirikisho.
Maana kuna vita kama imekuwa vita mpya hivi.
Vita ya Azam pamoja na Young Africans.
Ndio. Kwa hiyo leo mchezo wa leo utakwenda kuwa mzuri wa dakika 90 mnavyoniuliza. Yanga anahitaji kukaa nafasi ya pili. Azam anataka kupigana nafasi ya kubaki nafasi ya pili. Maana kuna mechi nzuri sana na mimi ndio nategemea ni ufundi na makocha wote ni wageni na mimi hawajali, watajifungua, watafungua mchezo uwe mzuri.
Timu zote zimecheza mechi 29 tukiwatazama Young Africans point 55, lakini Azam FC point 57. Young Africans wao wakiwa wameshinda michezo 15 kunako michezo 29 ambayo wamecheza, wakitoa sare michezo 10 na kupoteza michezo 4.
Naam. Ndio.
Azam wao wakishinda michezo 17, sare 6 na kupoteza michezo 6. Young Africans wao wamefunga mabao 33 wakiruhusu mabao 21.
Ndio. Naam.
Azam FC wakifunga mabao 39 wakiruhusu mabao 20.
Na nimeona kitu kwenye hizo namba, takwimu na kujua mzuri sana kwenye hilo eneo kwamba inaonyesha hizi timu zina uwezo wa kufunga, kipa zina uwezo wa kufungwa. Ina maana
Na wastani wao wa kufungwa ni ule ule, hautofautiani sana. Bao 20 kwa 21.
kama mtu kubashiri unaweza kuweka kwamba hapa goli zitapatikana leo. Na mchezo huu lazima utakuwa wazi. Labda nakwambia kitu kizuri kama mchezo huu mwenyeji ni Yanga Africans.
Young Africans
Tukumbuke mchezo wa kwanza Yanga alipoteza kwa goli 1-0.
goje bila.
Mchezo ule ulioshuhudia kadi nyekundu ikitoka kwa Sonso wa Yanga.
Yes, yes.
Unaelewa? Na huo mchezo huu kocha ndio bado mgeni mgeni baada ya kupigwa tatu na Kagera, Luka Emel anakuja anapigwa na Azam. Baada ya pale Azam wali maintain, lakini baadaye walipoteza mchezo. Mchezo wa leo nataka niutazame kitu kimoja. Joni na mimi tupo hapa na mtazamaji wetu wa BonaTV na Bona Sports kwamba katika michezo mitano iliyopita kabla ligi kurudi, Azam ameshinda michezo mitatu, alipoteza michezo miwili, kapoteza na Ndanda, kapoteza dhidi ya Coastal Union hapo Uhuru.
Ndio. Ndio.
Yanga katika michezo mitano kama ligi haijasimama alishinda michezo mitatu, akadraw moja, akashinda, akafungwa mmoja. Alifungwa na KMC, akadraw na Namungo.
KMC. Yes.
Tunakumbuka michezo mitatu aliyoshinda Yanga ni mojawapo wa Simba na Yanga tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani, siku ya Morrison Day.
Yes. Mwezi wa tatu.
Kwa hiyo maana kwamba
Na leo siku ya wanaume baba duniani.
tutaona nini kitatokea. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba namba, takwimu za mechi hii itakuwa ni nzuri na ushindani uwanjani. Kizuri Yanga wanakwenda kumkosa Lamine Moro, lakini Bernard Morrison anarudi kwenye kikosi cha kwanza.
Bernard Morrison anarudi kwenye kikosi cha kwanza. Umezungumzia Yanga yuko nyumbani. Michezo 29 amecheza mechi 14 nyumbani, akishinda mechi 8, sare mechi 4, akipoteza mechi 2 nyumbani.
Nyumbani hapo.
Akati Azam yeye tukitazama takwimu za nyumbani amecheza mechi 16, 10 akishinda, 4 sare, akipoteza 2.
Naam.
Tukija sasa Azam yeye leo yuko ugenini. Kwa maana Yanga yeye yuko nyumbani amecheza hiyo mechi 15, 14, ameshinda 4.
Ambazo ameshinda mechi 8.
Lakini Azam ambao wako away leo wanacheza mchezo wao wa 14 ambapo mpaka sasa kabla ya mchezo wa leo wameshinda mechi 7. Sawa, wakisare mechi 2 na kupoteza mechi 4.
Yaani wameshinda michezo 7, Wamepoteza michezo minne, wamesare michezo miwili. Hao ni Azam. Wakati
Nafasi yao ya kwenda kutua uwanja wa Taifa ambao ndio walicheza mechi ya kwanza pia, lakini leo wao ni wageni.
wamepata matokeo.
Kwa maana ya mechi za away wameonekana kupoteza mechi 4.
Ndio. Kizuri ni kwamba mechi hii kwa takwimu unaona hizi ni timu ambazo zinawiana. Nikwambia ukweli John, msimu huu Yanga na Azam wapo kwenye ubora wao wa kawaida. Tizama gap la pointi ya Simba na wao wa kawaida.
Ubora wao? Okay.
Simba na Yanga wameshana pointi 20. 75 kwa 55. Simba na Azam wameshana takriban pointi 18. Sijui zinacheza hapo, si ndio? Maana yake unaweza kuangalia gap lilivyokuwa ni kubwa sana. Jana tumeshuhudia Simba akishinda goli 3-0 dhidi ya Mwadui. Yanga na Azam mwaka huu kuna kuchechemea sana. Tizama matokeo yao na umezungumza takwimu hapo, hawana uwiano mzuri wa kupata matokeo wakiwa nyumbani hata wakiwa ugenini. Na tumeshuhudia game ya Mbao dhidi ya Azam juzi. Azam ilibidi asubiri kipindi cha pili. Mbao ambayo ilikuwa haijakaa kambini wala hajazungumza chochote, lakini tumeona Azam akipata matokeo kipindi cha pili. Angalia michezo miwili ya Yanga dhidi ya Mwadui alishinda 1-0, dhidi ya JKT Tanzania ametoka sare 1-1, tena yeye akitafuta hiyo sare. Na kingine ambacho tunatakiwa kigundue kwenye mechi za Simba, Yanga na Azam, iangalie Yanga. Mara ya mwisho striker kufunga goli kwenye mchezo wa Yanga ni Tarik game na Namungo. Mechi hizi mbili anafunga Balama Mapinduzi, huyu kwa asili sio striker. Mechi ya juzi anafunga Sibomana ambaye kwa asili huyu sio striker.
Sio striker.
Ina maana Nchimbi, Molinga, Yikpe, Tarik Seif, kuna shida kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga.
Isike tubaki hapo hapo.
Naam.
Tutazamie nafasi ya makocha. Muda wetu sio rafiki sana.
Naam. Na kwa sababu tuna
Luc Eymael anamkosa Lamine Mola, anamkosa Shishimbi. Lakini pia tunamtazama Alestika Sioaba na kikosi chake cha Azam. Mwalimu gani atakuja na mbinu yake itaweza kuwa kuamua mchezo, au mbinu za walimu hawa wawili zitaamua mchezo wa aina gani ambao tutaenda kushuhudia dakika 90 kunako uwanja wa Taifa?
Na uzuri mechi hii imeanzia kwenye wasemaji wao. Umesikia Zaka za kazi pamoja na Nugas mara kadhaa wametambiana.
Yes.
Na kwa makocha na mimi ndio mtambiana. Na uzuri kwamba makocha wa kigeni, Toto Football itaenda kuonekana.
Ndio.
Luka Emeli kwenye uwanja mzuri anataka kucheza. Ana Bernard Morrison. Una Nionzima, kwa nini usicheze mpira? Lakini kumbuka pia Sure Boy, kina Mudathiri haya. Wapo Azam kwenye kiungo, maana wenyewe wanataka kucheza, wapate matokeo pia wacheze. Ni mechi yenye ushindani, tutaona mbinu zaidi, lakini naamini katikati ya uwanja pale pataamua mechi ya leo. Makocha wazuri, Toto Football itapigwa.
Moja ya mechi bora ambazo zinatajwa msimu huu ni mechi ya Simba dhidi ya Azam, mechi ya 3-2, uwanja wa Taifa.
Mchezo hapo. Kwa kweli mchezo mmoja huu ulikuwa bora sana.
Bonge moja la game. Tutarajie kuona mchezo wa aina hiyo leo.
Yanga wana pressure. Pressure kwanza, Simba yuko mbali na wao. Pressure pili, michezo miwili wamesuruhu mchezo mmoja. Pressure tatu, kuna masuala ya nidhamu tunayasikia nje anakuja. Kina Molinga ameongezeka uzito, hadi mambo ambayo mwalimu anataka kwenda kuweka sawa. Wanachama pamoja na mashabiki na uongozi wa Yanga wanahitaji matokeo kwa aina yoyote mechi leo. Lakini Azam naamini wao hawana pressure. Pressure yao ni kwamba watakwenda kwenda uwanjani, watatafuta goli la kwanza, waiondoe Yanga kwenye mchezo, waiadhibu. Kuna makosa mengi ya kibinadamu kwenye safu ya ulinzi ya Yanga ambayo leo inamkosa mwandamizi Lamine Moro, inamkosa kiongozi wa klabu, nazungumza captain team Shishimbi. Hawa wachezaji ambao ni regular starter kwenye kikosi cha Yanga hawapo, lakini Azam na wao wanamkosa Dola Ngoma, ameachana naye, na Chiro tunaona anaanza kurudi kwenye nafasi. Naamini watazamaji wa BonaTV na Bona Sports muda mchache kutoka sasa watapata update nyingi kutoka uwanja Taifa kuhusiana na mechi hii.
Naam, huo ni mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wakijinasibu hivyo, lakini pia waokamikate wa Azam FC ambao wao watashuka kunako dimba la Taifa kukamilisha dakika 2700 kila timu leo inapoenda kucheza mchezo huu.
Oh, wow.
Baada ya dakika 90 za leo, kila timu msimu huu itakuwa imecheza dakika 2700. Mpaka sasa hivi tunazungumza dakika 2610 zimeshatumika.
Zimeshatumika. Mechi tutakwenda kuangalia mechi ya 30 kwa Yanga na mechi ya pili 30 kwa Azam.
Mechi ya 30 kwa Yanga, kwa Azam.
Tukumbuke pia Azam mechi hii ni sehemu yake kujifunza kitu. Tukumbuke mwisho wa mwezi huu kama kumbukumbu ziko sawa, kuna Azam Cup ambako kuna Confederation Cup nafikiri inakuja wiki mbili zijazo.
Next week nadhani, yes, inakuja ndani ya siku 10 zijazo.
Kwa hiyo sasa Azam ipi? Azam ni sehemu yao pia ya kujifanyia ukaguzi kabla hawajakutana na Simba nusu finali.
Azam ni nafasi yao ya kujifanyia ukaguzi au kujipekua jinsi gani ambavyo wataenda kumkabili mnyama ambaye amewalaza mara mbili msimu huu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tukizungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, jana tulishuhudia michezo takriban 8 ikiunguruma na viwanja 8 vikawaka moto. Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tulishuhudia mnyama Simba akirejea akiendelea kuwaka kileleni akishinda bao 3-0 na kulipa kisasi dhidi ya Mwadui FC ambao walipata ushindi kunako mchezo wa kwanza kule Kambarage mjini Shinyanga. Mechi nyingine tulishuhudia KMC wakipeleka kilio kwa Masaubwile mabao 2-1 kunako uwanja wa Chamazi Complex. Lakini mechi nyingine Polisi Tanzania Lipuli Wakatoshana nguvu kwa kwenda suruhu ya bila kufungana. Lakini mtanange mwingine ambao tulishuhudia, Namungo wakaendeleza ubabe kunako uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar, huku Mbeya City wakilala nyumbani dhidi ya Lions FC kutoka jijini Mwanza. Na mtanange mwingine ambao ulipigwa Ndanda wakiwa nyumbani, tulisema Ndanda akiwa nyumbani mechi za mwisho itakuwa ni hali ngumu sana, wakashinda bao 1-0 dhidi ya wabishi kutoka Mara, Biashara United. Lakini pia Coastal Union, Mtibwa Sugar wakatamiwa wa Manungu Tuliane mjini Morogoro, nao wakalazimishana suluhu ya bila kufungana. Hayo ndo matokeo ambayo yalitokea. Nini ambacho kitaenda kujili kunako mtanange wa leo? Young Africans wanawalika Azam FC kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na sisi hatuna cha ziada kwa sababu tunaenda kutazama sasa hivi, tunaelekea uwanjani kabisa wa mtazamaji wa BonaTV, na updates zote kuhusiana na mtanange huu utazipata kwa vikiwemo zile issue ambazo huwa umezishuhudia kutoka BonaTV kuhusiana na michezo ya soka, zote utazipata. Mimi naisike hapa hapa tunaingia kutazama huu mchezo. Baada ya dakika 90 tutarudi hapa hapa kuja kuzungumza huu mchezo, kuangalia nini ambacho kimejili kunako mtanange huu. Mimi ni Master Plan, nita John Richard Malwa, mwenzangu ni CK El Capitano na Hoza.
Naam.
Tunatia nanga hapa, twende uwanjani sasa hivi tukashuhudia kindumbwe ndumbwe cha dakika 90, Young Africans dhidi ya Azam.